Ulacho.
Naitwa Mama Terry na kukaribisha katika kipindi cha Ulivyo kwa Ulacho. Na leo hii ni mwendelezo wa topiki yetu ya tumbo ni kitivo cha sumusumu mwilini. Karibu sana. Katika kipindi kilichopita tulizungumzia mfumo mzima wa chakula. Leo ni kukumbushia kidogo tu kwamba mtu unapokula chakula kinafika tumboni, tumboni pale chakula hiki kinaingia kwenye sehemu tatu muhimu za utumbo mdogo. Lakini basi maajabu makubwa ya mwili wa mwanadamu, kwa kweli kama ningepata fursa ya kuelezea maajabu ya dunia tukiacha hayo maajabu 8, mimi ningesema ajabu kubwa sana ni mwili wa mwanadamu. Maanake mwili wa mwanadamu una ufanisi wa ajabu sana, haukosei mpaka unapokosewa. Sasa basi chakula kinapoingia tumboni kinachanganyika na tindikali ya hydrochloric, tunaita hydrochloric acid. Kinachanganywa sana kwa sababu kama chakula cha wanga kinakuwa kimeshaanza kuvunjwa vunjwa kuanzia mdomoni. Sasa kule tumboni kinachanganywa changanywa sana, kisha sasa kinaingia kwenye sehemu ya kwanza ya utumbo mdogo. Kati ya tumbo, kwa sababu tumbo lina tindikali kali sana, ama hiyo asidi kali sana, na kwenda kwenye utumbo mdogo ambapo asidi ile kali sana inapozwa, pana geti pale, ambayo inaitwa pyloric sphincter. Hii pyloric sphincter hii inaziba kinachoenda kwenye utumbo mdogo kisirudi tena kwenye utumbo mkubwa, vinginevyo itakuwa ni balaa. Basi kwenye utumbo mdogo sehemu ya kwanza duodenum na sehemu ya pili jejunum, huko chakula kinakuwa kinasagwa mpaka sehemu ya tatu ileum. Lakini hizi sehemu tatu za utumbo mdogo ndio zinazosaga chakula kwa ile misuli iliyoko kwenye pembezoni mwa utumbo, huwa inapishana, kuna namna inapishana, chakula kile kinasagwa, si kama mashine ya kukoboa na kusaga tunazoona mitaani, hapana. Hii ni misuli ndio inasaga, inakichanganya chakula vizuri sana, na katika zile kuta za huu utumbo mdogo sehemu zote tatu, yani ya duodenum na jejunum na ileum, kuna vishipa vidogo vidogo sana vya damu ambavyo vinaitwa villi kwa lugha ya kigeni. Hivi vishipa vinachukua chakula ambacho kinatakiwa tu kwenye mwili, yani vile viinilishe vinavyotakiwa na mwili. Kile kingine chote ambacho umekula huwa kinakwenda sasa kwenye utumbo mkubwa. Nilisema hapo awali kwamba utumbo mkubwa ni dampo, ni sawa na dampo ambapo chakula ama mabaki ya uchafu huwa yanatupwa. Kwa tumbo sasa ni mabaki ya chakula, kwa sababu kinachochukuliwa mwilini ni kidogo mno. Sasa kile chote ulichokula kinaingia kwenye utumbo mkubwa, katika sehemu ya kwanza ya utumbo mkubwa. Huu utumbo mdogo ni takriban futi 22 kwa urefu na upana wake ni inchi 1.5. Utumbo mkubwa ni takriban futi 5 na upana wake ni inchi 2.5. Sasa huu utumbo mdogo una sehemu tatu. Utumbo mkubwa umegawanyika katika sehemu 6. Sehemu ya kwanza ni cecum. Kati ya utumbo mdogo wa mwisho ule ileum na cecum, tena kuna valvu nyingine tena pale, kuna geti nyingine tena, geti kali, kwamba kinachotoka kwenye utumbo huu mdogo kinachokwenda kwenye utumbo mkubwa, kikifika kwenye utumbo mkubwa hii sehemu ya cecum kisirudi tena kwenye utumbo mdogo. Sasa ile pale inaitwa ileocecal valve. Hii ileocecal valve inaziba kabisa. Kwa nini? Kwa sababu kubwa sana. Hii pyloric sphincter ya kutoka tumboni kwenda kwenye utumbo mdogo ilikuwa inazuia ile tindikali ya hydrochloric isiingie kwenye utumbo mdogo. Safari hii ileum kwenda kwenye utumbo mkubwa, huu utumbo mkubwa una mabakteria, una bakteria wengi, mabilioni ya bakteria ambao wengi si bakteria wazuri, wanaoenda kuvunjavunja mabaki ya chakula, yale mabaki ambayo utumbo mdogo umeacha, haukuweza kuyachukua.
bado yanavunjwa vunjwa kwenye utumbo mkubwa. Sasa hawa bakteria iwapo kama wataenda kwenye utumbo mdogo, sehemu salama kabisa ya kusaga na kuchuja chakula, itakuwa ni balaa kwa mwili wa mwanadamu na afya ya mwanadamu. Kwa hiyo huu utumbo mkubwa kama nilivyosema unazo sehemu sita. Sehemu ya kwanza ni hiyo cecum, ambapo pia pana kidole tumbo, pamegawanywa na kidole tumbo, kina inchi 3, kiko pembeni. Halafu tunakwenda kwenye utumbo wa kupanda, ascending colon. Ascending colon inakwenda alafu inafika karibu sana na ini, lakini haifiki kwenye ini lenyewe. Kuna kona pale kali. Hii kona kali hapa utumbo ule unakuwa umejipinda, unakwenda katikati ya tumbo sasa. Tunaita transverse colon. Lakini hii kona kali ya karibu na ini, hii ascending colon, kwenye hii kona kali kuna hepatic flexure. Kwenye hii kona hii tunaita hepatic flexure kwa sababu iko karibu na ini. Sasa huu utumbo unapita katikati ya tumbo la mwanadamu yeyote mpaka mwisho, yani kutoka kwenye mbavu mpaka mbavu, katikati. Na huu utumbo hauna mfupa unaoshikilia isipokuwa ni ligaments, ni vishipa ambavyo vinashikilia, vimefungwa nyuma kwenye mgongo, yani nyuma ya utumbo, yani tumbo lote nyuma yake ndio vimeshikiliwa. Kwa watu ambao wameshawahi kuchinja mnyama kama mbuzi ama ng'ombe, wanaona wakitoa lile tumbo kunakuwa na ugumu fulani, wanavuta kwa nguvu, kuna vile vishipa ambavyo ndio vimeshikilia, sio mifupa. Kwa hiyo ni kama kwamba kama linaning'inia kwa upande mwingine. Sasa ikifika kuanzia upande wa kulia huku ambapo ndio kuna hiyo hepatic flexure karibu na ini upande wa kulia, tayari imepita katikati ya tumbo, inafika upande wa kushoto. Upande wa kushoto inakuwa imepanda kiasi, inakuwa karibu sana na wengu. Nao pale napo ule utumbo mkubwa unakata kona. Ile kona pale nayo inaitwa splenic flexure. Spleen kwa ile wengu spleen. Kwa hiyo utumbo ule ukishakata kona ile unakwenda chini, tunapata descending colon. Descending colon inakwenda chini, ni utumbo wa kushuka mpana huu huu, inafika kwenye sehemu ya tano maalumu, nayo kwa umuhimu inaitwa sigmoid. Hii sigmoid nayo ndio dampo hasa lenyewe, kwa sababu hapo ndio chakula ambacho kimeshakuwa kinyesi kabisa kinakuwa kiko hapo. Baada ya hiyo sigmoid inakuja rectum, ambayo ndio sehemu ya sita ya mwisho. Baada ya rectum ndio njia yako sasa ya kuweza kutoa haja kubwa. Sasa basi, huu utumbo mkubwa wote unakuwa umebeba chakula kilichooza sana. Hiki chakula mpaka kikifika kwenye sigmoid kinakuwa 65% ni majimaji, 27% ni bakteria, na inayobakia hii asilimia ndogo kama 8, hii asilimia hii inakuwa ni seli ambazo zimekufa, hazitakiwi na mwili, zinatakiwa kutoka. Ni vizuri kuelezea hivi mtu ukaona ile picha, lakini picha hii inakuwa nzuri sana kama kinavyopanda chakula mpaka kinavyoshuka chakula mpaka kinavyotoka kwenye njia haja kubwa kikawa kinakwenda sawa sawa. Yaani mtu unavyokula inaendana na haja kubwa unayopata. Watu wengi sana ambao nimeshazungumza nao kwa takribani miaka 30 sasa, wanaelezea kwamba wanakwenda haja kubwa mara moja. Lakini pia kuna asilimia kadhaa ya watu ambao wao haja kubwa wanakwenda mara mbili au tatu kwa wiki, wengine mara moja kwa wiki, wengine mara moja kwa siku 10. Kwenda mara moja kwa siku kama average yako, wastani wako, kwa sababu imekuwa ni kawaida kama sheria, lakini si lazima kawaida iwe sheria, kwa sababu iwapo kama unakula mara tatu kwa siku, mlo mzuri kabisa wa kutosha, halafu unakwenda mara moja haja kubwa, na hii haja kubwa haiendani na Kile chakula ulichokula. Nikisema haiendani ni kwamba inatoka kidogo sana. Basi kwa kweli afya yako si maridhawa, afya yako si sawa, pamoja na kwamba unapata mara moja. Wako wengine asilimia kadhaa ambao wanapata mara mbili. Mtu anakwambia mimi nikiamka asubuhi naenda haja kubwa, na kabla ya kulala usiku naenda haja kubwa mara mbili. At least hii mara mbili inaeleweka eleweka kwamba si mbaya, tunaweza tukasema ni nzuri, pamoja na kwamba nzuri sana ni kwa wale wanaopata mara tatu hata zaidi ya mara tatu. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu kama nilivyosema hapo awali, kinachochukuliwa na mwili ni kidogo mno. Hiki kinachobakia inabidi kitoke. Sasa iwapo kama hakitoki, ndio ile sasa jikoni, kwenye kiwanda chako cha jiko pale, ni kiwanda cha kufyatua chakula, takataka zile za jikoni, zile za jikoni tu, maganda maganda ya vitunguu, labda ya nyanya, labda umechambua mboga ikabakia ukaweka, labda umekosha sufuria zako, ukoko ule ukauweka. Ukilaza siku moja, kesho yake hupendi ile harufu, ni kali. Na ukiangalia kuna majimaji yanayoashiria uozo, na vile vile pengine funza wameshaanza kuzaliwa ndani. Sasa ile tunaona kwa macho sehemu ndogo tu kama jikoni, na mwili ni kiwanda. Hii njia yote ya mfumo wa chakula ni kiwanda, kwa sababu kule chakula kinasagwa, chakula kinachujwa, chakula kinachukuliwa na mwili, kinachobakia kinakwenda dampo. Kama ilivyo nje ndivyo ilivyo ndani. Kwenye nyumba zetu, taka zetu sisi tunachimbia kwenye mashimo, sehemu za vijijini huenda, lakini mijini sehemu nyingi tunaweka nje, gari ya taka inachukua taka zile, zinapelekwa dampo, zinatupwa kule. Sasa na mwili nao unatupa nje taka. Taka hizi ambazo ni nyingi sana, yani sehemu kubwa sana ya kutoa uchafu mwilini ni hii njia ya chakula, hasa kwenye utumbo mkubwa. Yani chakula hiki kitoke, pamoja na kwamba ngozi nao inatoa uchafu mwilini, mapafu nao yanatoa uchafu mwilini, hewa safi ya oksijeni inaingia, kaboni inatolewa, carbon dioxide inatoka nje, lakini sehemu kubwa inayotoa uchafu ni hii uchafu wa haja kubwa, pamoja na haja ndogo vile vile ni uchafu. Figo nazo zinajitahidi zinatoa, ila haja kubwa ni muhimu kwa sababu tofauti na haja ndogo, haja ndogo mtu anakwenda mara nyingi kwa siku, lakini haja kubwa iwapo kama haikutoka inaoza. Sasa ule uozo bado ni mchujo, Yale majimaji kwenye utumbo mkubwa bado yanachujwa, Bado kuna bakteria kule ambao wanavunjavunja yale mabaki ya chakula, pamoja na kwamba yamechacha, yameoza sana, bado vitamini K inachukuliwa kwenye utumbo mkubwa, baadhi ya vitamini B zinachukuliwa kwenye utumbo mkubwa. Sasa ule uozo unaingia kwenye mwili wako, kwenye mfumo wa damu. Uozo ule unakwenda kwenye ini, ini linajitahidi kuchuja, lakini uozo huu bado mwingine unabaki, unaenda kwenye viungo vyako mbalimbali. Na mwili una akili sana, mwili hautaki kufa. Laiti kama mwili ungekuwa legelege, wengi tusingekuwa hapa duniani, tulikuwa tumeshaitwa marehemu, tumebadilisha anwani. Lakini mwili nao unapigana, hautaki kufa. Kwa hiyo zile sumusumu nyingi zinakwenda kwenye sehemu ambazo hazitaua huu mwili mara moja. Ndio kwenye fundo fundo za miguu unakuta watu wengi, umri ukienda kidogo, basi miguu inakuwa na ubovu, ni ule uchafu mwingi, zile toxins, sumu zile zimeenda huko, kwa sababu zikienda moja kwa moja kwenye moyo au moja kwa moja kwenye ubongo, basi mtu atakufa. Lakini kidogo kidogo hivyo zikiwa zinazidi zitakwenda huko, na mwili unakueleza pale unapopata magonjwa aina mbalimbali, mwishoni unaweza ukapoteza uhai. Maana magonjwa mengi sana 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 katika mwili wa mwanadamu yanaanzia tumboni, huu uozo unaotoka tumboni. Sasa basi, kama miaka 20 iliyopita hata hapa kwetu Tanzania, hasa nizungumzie Tanzania, ilikuwa mtu akiwa na ujauzito anafahamika mara moja. Yaani mwanamke akiwa na ujauzito Kwa sababu tumbo linaanza kuwa kubwa, tumbo linaonyesha. Na kipindi kile watu wengi walikuwa wanajitahidi wasiwe na matumbo makubwa kutokana na afya ya chakula walichokuwa wanakula. Umeona, watu walikuwa wanajitahidi na walikuwa wanawake hawapendi kuwa na matumbo makubwa kwa sababu wanaweza wakafikiriwa kwamba wana mimba. Mimba kipindi kile ilikuwa ni balaa, hasa kama mtu hujaolewa, ni msichana hujaolewa. Wazazi walikuwa hata wanaweza kutengwa kwa dini ya Kikristo, walikuwa wanatengwa hata kanisani, hata kushiriki chakula cha Bwana walikuwa wanazuiwa kwa sababu tu binti amepata ujauzito kabla hajaolewa. Kwa hiyo ile ilikuwa ni sensitive area, ilikuwa ni jambo ambalo linagusa sana kwenye jamii. Lakini tukiacha miaka 20 hiyo mpaka miaka 10, tukija hivi leo kumfahamu mtu mjamzito na asiyekuwa mjamzito, ni utata kidogo, pana utata. Labda kama tumbo lishakuwa kubwa sana, basi mama sasa ujauzito ni miezi 8, miezi 9 na kavaa maternity, ndio utajua huyu mjamzito. Kwa sababu wanawake wengi sana na wasichana wengi sana wana matumbo makubwa. Yaani vitambi sasa hivi ni kama fashion. Kwa hiyo unamwona mwanamke ama unamwona msichana na tumbo kubwa, unafikiria ana ujauzito, kumbe hana ujauzito, ni tumbo limekuwa kubwa tu. Na wanaume nao wana viriba tumbo, wana vitambi. Sasa basi, ishara hii si nzuri, si nzuri, ishara hii si nzuri. Si tu kwamba tumbo limejaa mafuta, Wakati mwingine tumbo limejaa nya, haitoki. Utumbo mkubwa una inchi 2.5, lakini uko kama futuza, unafutuka, utumbo mkubwa. Huu uchafu ukizidi, kinyesi hiki kikizidi, ambacho kinatakiwa kitoke hakitoki, kikizidi tumboni, utumbo mkubwa unapanuka, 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 unaanza kujiwekea vifuko humo ndani, tunaita diverticula, vinakaa mle, uchafu unazidi kuingia kule, maradhi mengi. Pamoja na kwamba kipindi kinachofuata ndio nitaelezea haya maradhi, leo mimi nataka kuelezea tu kwamba inabidi karo likijaa litapishwe. Hivi fikiria chemba zikipasuka barabarani za maji machafu tu, balaa yake, harufu mbaya, inaashiria magonjwa. Fikiria choo kikijaa mijini, halafu mvua imenyesha, kile choo kinajitapisha chenyewe. Jamani wanadamu, nihurumieni, nimejaa, kinajitapisha, kinyesi nje nje. Hapo tena matumbo ya kuhara, hapo tena ugonjwa wa kolera, inakuwa ni balaa. Sasa wewe chemba yako imejaa, choo kimejaa, kinataka kutapishwa, hakitapishwi. Balaa lake ndio hivyo viriba tumbo, ndio matumbo hayo. Mwanamke ukaonekana mjamzito, huna ujauzito wowote, na haipendezi, hata ukivaa nguo haipendezi. Sasa basi tunafanyaje? Hapo zamani wahenga walikuwa wanafuatilia sana afya ya tumbo. Nakumbuka hata si wahenga wa zamani, nakumbuka hata mimi nilivyokuwa mtoto, ilikuwa unaulizwa na mzazi, yani mzazi anakuwa yuko macho, anaangalia unaenda haja kubwa, mtoto haendi haja kubwa, anapewa kastroili ili aweze kuweza kuharisha. Lakini tukiacha kastroili, yako makabila mengine ambayo watu walikuwa wanaona watu wakiwa hawapati haja kubwa vizuri, au wanakuwa na maradhi aina mbalimbali au homa, huwa wanafanyiwa, wanasema kuangika. Wanachukua maji, wengine walikuwa wanachukua maji aina fulani, labda dawa dawa, huwa wanawawekea watu kwenye utumbo mkubwa kupitia njia ya haja kubwa. Kwa hiyo mtu anakwenda haja mara nyingi anaharisha, na hali ile ya kuumwa au kuvimbiwa au kutokupata haja kubwa kwa urahisi inakuwa inaisha. Lakini basi kwa leo si wengi ambao wanaangika, pamoja na kwamba kuna makabila mengine, kwa mfano wa Manyema, kwa mfano wa nani hii hawa wa Nyamwezi wanafanya hiyo. Njia inayofanyika sasa, tunasema mtu anafanyiwa enema, mtu anapigwa bomba, kile choo ama karo ile chemba inacheulishwa, Mtu anapigwa bomba, haja kubwa ile ikatoka, we ikatoka. Enema inaweza ikafanywa kwa siku 5 mfululizo, kiasi ya muda wa saa 1.
Mtu akawekewa maji kiasi ya lita 3, akawekewa maji yale, akaanza kwenda haja kubwa, akaenda haja kubwa, akaenda haja kubwa, mpaka mwishoni haja kubwa ile inakuwa imetoka kiasi kikubwa sana. Kesho yake tena zoezi lile likarudiwa kwa muda wa saa 1, akawekewa tena zile lita 3 za maji na choo kikatoka. Kwa siku 5, ina maana zile sehemu zote 6 za utumbo mkubwa zinakuwa zimesafishika. Na mtu anayefanya enema, kwa sababu ni mtaalam, hata ile rangi ya choo kinachotoka mtu anaweza kajua choo hiki kinatoka sehemu fulani, kinatoka kwenye rectum, sehemu ile ya kwanza ya kutoka kwenye njia haja kubwa, choo hiki kinatoka kwenye sigmoid, choo hiki kinatoka kwenye utumbo wa kushuka descending colon, choo hiki kinatoka kwenye transverse colon, utumbo wa kupita kati ya utumbo, ama choo hiki kinatoka kwenye utumbo wa kupanda ascending colon na mpaka kwenye cecum. Kwa zile siku 5 kwa kweli utumbo unakuwa umesafishika kuanzia kwenye rectum mpaka kwenye cecum. Utumbo unakuwa uko msafi. Kwa hiyo chakula kinachoingia kinatoka, kwa sababu haitoshi tu kwamba mtu keshapiga bomba kwa hizo siku 5 basi ndiyo hali ile imeisha. La hasha, inabidi sasa awe na mfumo mzuri wa afya. Mtu huyu baada ya hapo anapewa ratiba ya chakula, kuzingatia sana chakula ambacho kina makapi ya kutosha. Anapewa ratiba ya chakula, halafu sa tumbo lina lenyewe, of course mwili wa mwanadamu una akili, kwa hiyo tumbo linakuwa linatoa ile haja kama inavyotakikana, mara 2 mpaka 3 kwa siku kutokana na anavyokula, mara 1 kwa siku kutokana na anavyokula. Lakini basi haliachiwi tena dampo lile au karo ile ikawa chafu vile. Na ni vizuri kwa mwaka japo mara 3 mtu ukasafisha tumbo kwa njia hiyo. Mtu anaweza kusema kwa nini sinywe dawa ya kuharisha? Sawa kabisa, lakini dawa ya kuharisha nayo ina madhara yake. Kwa nini? Kwa mfano, chukulia tu kama kavumbi kadogo tu kakiingia kwenye jicho lako, balaa inayotokea ni nini? Machozi yanatoka sana. Kwa nini machozi yanatoka sana? Kujihami kwamba hiki kilichoingia si sehemu ya jicho. Sasa unapokunywa dawa ya kuharisha, mwili unajua hii si sehemu ya mwili, hiki si chakula, si chakula. Kwa hiyo mwili unajitahidi kutoa nje, ile inakuwa kama aina ya sumu fulani, pamoja na kwamba haitakupa madhara ya kukuua, lakini haiendani na mwili wako, si chakula. Kwa hiyo mwili unajitahidi kutoa nje, ndio maana mtu unaharisha maji maji ya kutoka kwenye utumbo mengi yanajikusanya kutoa ile dawa nje. Na inapotoka, kumbuka imetoka kutoka kwenye tumbo, kwenye utumbo mdogo. Sasa kwenye utumbo mkubwa ilikojiviringisha sana, yani uchafu ule umejisiriba, sio wote unaotoka, ni kidogo sana unaotoka. Vile vile pia ni kucompromise tumbo lako, yani ni kwamba ukizoea kunywa dawa ya kuharisha, basi tumbo linakuwa tegemezi. Bila kunywa dawa ya kuharisha sasa tena ule mfumo wako wa kutoa haja kubwa unakuwa hovyo zaidi ya ulivyokuwa mwanzo, kwa sababu tumbo sasa limekuwa tegemezi. Si unabeba huu mzigo, haya beba, beba huu mzigo. Kwa hiyo bila kunywa dawa ya kuharisha ama kusafisha tumbo, zile movement za zile peristalsis, kutoa ule uchafu haifanyiki tena. Kwa hiyo si vizuri sana kusafisha tumbo kwa kunywa dawa ya kuharisha ya aina yoyote, iwe ni ya kienyeji, iwe umeipata hospitali, iwe umeipata kwenye maduka ya dawa. Kusiwe, usijenge mazoea, usijenge mazoea ya kutumia hivyo, kwa sababu mwishoni utumbo wako tena unakuwa hauna nguvu ya kufanya zile kazi kama ulivyoumbiwa ufanye. Lakini njia ya kupeleka maji kwa njia ya enema, unaweza ukafanya enema, unaweza ukafanya kolema. Tofauti ni kwamba enema unaweza ukatumia lita 3 mpaka lita 6 kwa mara moja, lakini kolema unaweza ukatumia ndoo nzima lita 20 kwa mara moja kusafisha utumbo wako mkubwa. Na vile vile kuna tunachosema colonics, ambao unatumia mashine kabisa. Kwa njia hiyo ya haja kubwa, katibu kadogo sana ambako wala hakakuumizi wala hakaharibu njia yako ya haja kubwa hata kidogo. Ni katibu kembamba kama kidole changu kidogo hiki cha mwisho, wakati mwingine chembamba zaidi, ndio kinachopeleka maji. Na hayo maji hayana dawa ya aina yoyote, ni maji pure H2O, maji tu halisi ya temperature maalumu. Maji yale yanakwenda tumboni, ule uchafu wako wote, haja kubwa iliyogandana miaka na miaka inaanza kutoka, inaporomoshwa. Kwa hiyo mtu unapewa na ratiba ya chakula, unaanza kuwa salama.
Ulivyo kwa ulacho.
Sasa basi, kwa kuendeleza vipindi vyetu hivi, wiki ijayo tutazungumza kuhusu nini kinatokea kama tumbo limejaa. Badala ya kwamba magonjwa mbalimbali unapata, lakini kiriba tumbo, tumbo linakuwa kubwa, wengine wanabeba makilo na makilo. Kuna mtu mmoja alifariki, utumbo wake mkubwa ulivyopimwa ulikuwa na kilo 40. Kwa hiyo mzigo unaobeba ni mkubwa. Unakuta mtu mwingine akikaa tumbo analipakata mapajani, lakini hajui hakuna utumbo mkubwa hivyo, ni utumbo umesheheni, umejaa uchafu ambao hautakikani. Sasa tunatapisha kwa njia hizo, na wiki ijayo kama ninavyosema tutaendelea kwa matatizo ambayo yanajitokeza, ambayo ni mengi, magonjwa aina mbalimbali ni mengi, ni mengi, ni mengi. Basi tumbo lile huwa linatapishwa na mtu anapewa ratiba ya chakula. Kwa hiyo anaanza kuanza maisha kwa upya, kuzuia balaa zote za maradhi ambayo yanaweza kumpata. Kama nilivyosema tutaeleza wiki ijayo balaa zinazojitokeza. Sasa basi, kwa maelezo zaidi ya ziada, labda una kiriba tumbo, labda wewe haja kubwa hupati vizuri, haya matatizo ninayoeleza wewe unayo sana, unaweza ukauliza. Peji yangu ya Instagram ni Mama Terry TZ, unaweza ukauliza hapo. Namba yangu ya simu iko hapo chini kwenye kipindi, unaweza ukapiga ukauliza unawezaje kupata msaada kama huo. Basi mpaka wiki ijayo panapo majaliwa, ni mimi wako Mama Terry nikikwambia bye.
Ulivyo kwa ulacho.